Tunakupitisha Mheshimiwa katika video inayoonyesha 3D development ya eneo letu. Karibu sana Mheshimiwa. Hii ndio Nane Nane hiyo na mashamba ya Taren haya. Kutakuwa na mahoteli kama unavyoona majengo hayo na complex moja yenye mabenki, yote hayo yatakaa kwenye mahali panapoeleweka.
Kuna function tutahusisha private sector, Mheshimiwa Rais,
Yeah.
Yeah, mahoteli, maeneo ya starehe.
especially kwenye hotels, kumbi za mikutano na vitu vya namna hiyo. Phase 1 hii ya ujenzi tunaanza na geti, barabara za ndani zote na kutengeneza layout maeneo kwamba mazao yakae wapi, mifugo ikae wapi na vitu vya namna hiyo. Na wafanyabiashara kama unavyoona wafanyabiashara wapo. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna eneo la wafanyabiashara.
Yeah.
Hizo zote unazoona vipando na hizo ni processing centers. Kwa hiyo sisi tutaweka sheds. Kwa hiyo wale wanaofanya uchakataji watakuwa na eneo la kuja kufanyia uchakataji na kuondoka na mazao yao.
Hapo involvement ya private sector ni mzuri.
Yes. Hii hapa sasa ni geti mbele, lakini hapa kutakuwa na museum ya kilimo kule kwenye geti.
Muhimu sana.
Okay.
Hii hapa kama unakumbuka tulipoenda expo tulikuwa tuna eneo limefungwa kitambaa kubwa juu, chini pako open, watu wanapanda vitu.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo ndio tutakavyofanya.
Safi. Nashukuru Profesa.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Lakini hujaona gate letu, ungeliona. Tunaomba gate. Tunaomba uingie getini uone.
Ah, okay. Parachichi na mahindi.
No.
Wonderful.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, humu ndani kutakuwa kuna museum ya kilimo lakini na mifugo. Kwa sababu historically Ulega anapofanya improvement ya breeding, maana yake ng'ombe zetu za kihistoria na zenyewe zinapotea.
Yes.
Kwa hiyo kutakuwa kuna museum ya eneo ambalo kuweza kuwa take through watu historically, lakini kutakuwa kuna museum ya
Na tusiziondoshe zote kabisa kabisa zile traditional mbegu zile. Tusiziondoshe kabisa kabisa. Tunafanya breeding kuboresha, lakini wale tuwe nao pia.
Kwa hiyo phase 1 Mheshimiwa Rais, tunaanza na hii part na ukuta wa nje. Kwa hiyo vile vibanda vile vilivyoko kule nje vyote vitavunjwa, vitajengwa as per the standard inayotakiwa.
Very good.
Tunashukuru Mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Oh.